Nyama laini iliyochomoza mfano wa kidole nyuma ya ulimi karibu na koo ndiyo inayojulikana kama kilimi au kimeo, kazi yake kuu ikiwa kuziba njia ya hewa pale mtu anapomeza chakula ili kisiende katika njia isiyofaa na kupaliza. Lakini kimewahangaisha wengi ambao hatimaye huamua kukikata ili kuepuka dhiki inayosemekana kutokea kinapokuwa kirefu kupita kiasi.
Alianza kukohoa tangu juzi Jumapili, lakini kuna wazazi wengine wakanieleza kuwa nipeleke aje angaliliwe, aweza kuwa ni kilimi.
Hapa ni eneo la Bombolulu mjini Mombasa, ambapo jamaa huyu amesifika tangu kitambo kwa shughuli ya kukata vilimi.
Taanza kumtizama kisha ni confirm, nimwambie anacho, kama hana huwa namwambia.
Hali ni sawa na hiyo hapa jijini Nairobi katika eneo la Kibera kwa Ishak, ambaye pamoja na jamaa zake wanaaminika kubobea katika shughuli hiyo.
Na waga tunaenda na kitu kama nitasema season, wakati. Katikati ya mwezi hivi unaweza pata kama watu 30, 40. Mwisho wa mwezi wanaweza fika hata 60, 70 hapo.
Wengi wanaokuja hapa wakiwa wamepata habari kutoka kwa wenzao, ishara tosha kwamba kasumba hii bado ingalipo.
Kulingana na ile venye nasikia, nimeona tu ni kilimi juu nakohoa na hakuna non-stop. Mchana ni hivo, usiku mzima ni hivo, nakohoa na ile na natoka na kikohozi na ni uchungu huku nasikia kujiwasha.
Ni shughuli ambayo huchukua dakika chache mno, na ukiwa makini kufumba na kufumbua huwa imekamilika.
Ni mixture ya sukari na tangawizi nampatia isaidie kusimamisha damu, kusaidia amekatwa kilimi, ndio isimamishe damu isiendelee kutoka. Na hii pamba inamsaidia wakati wa baridi, baridi isiingie kwa koo yake isimuumize. Juu baridi ikiingia kwenye koo atazidi kusikia uchungu kwa koo.
Lakini kwa nini kilimi kikatwe?
Kikizidi urefu, ona kina gwaragwara pale kwa ulimi, kile ndo tunapunguza. Madhara yake ni ile ya kumkera, kula chakula na kitema, kusikia kutapika, usiku aweza shinda vizuri, mchana aweza shinda vizuri, usiku akohoe sana.
Nilitaka kujua zaidi kuhusiana na hilo na ndio nikatafuta ushauri wa daktari, lakini nilichobaini ni kwamba madaktari kwa namna moja au nyingine wanakubaliana na wataalam wa kukata vilimi.
Wakati kuna shida ya kung'orota unapolala na wakati kuna ile obstruction, unapo obstructive sleep apnea. Hizo ndio shida mbili ambayo kisayansi zinafanya mtu akatwe kilimi.
Na kwa kuwa wengi wanaendelea kushikilia mila na desturi ikiwemo hii ya kukata kilimi, kinachoshauriwa ni kwamba endapo utawaza au kushauriwa kumpeleka mtoto akatwe kilimi, kwanza tafuta ushauri wa daktari hospitalini, kwani sio dalili zote zinazoashiria kwamba kilimi ni kirefu kupita kiasi.
Itaangaliwa, inaweza kuwa labda iko na infection, sana sana bacterial or even viral infection, na kama ni infection atapewa dawa na atakuwa sawa, lakini akiangaliwa vizuri na daktari inapatikana mara mingi hata hakuna sababu yote ya kukata. Kwa hivyo inaweza kuwa tu anakatwa tu sababu ni tradition.